Nile? Hiyo ni fire sana. So wakakuja pale, hii mambo ya wanamuraithireni ni fire kabisa. Na mimi nimeona watu wengine hapa wanakuja kuchokoza gavana wa Embu. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kwa mtu alafu na mtusi. Unamtusi kama nani? Yeah. Hukumchagua, hautamchagua. Alafu nakuja hapa na kiherehere kutusi watu kwenda huko. Na hii tabia lazima ikome. Hatutaki viongozi wa kujipiga kifua. Unajipiga kifua kama nani? Hata mimi kama kiongozi wenu, kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi kwako nyumbani kwa bibi yako na watoto. Yeah. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire. Huyo mtu mwambie ataona fire. Na sio kwa sababu ati yako na mrengo tofauti ya kisiasa, hiyo ni haki yake. Kwa sababu hapa niko na ndugu zangu. Niko na ndugu zangu hapa area hii. Hawako katika hii mrengo yangu ya leo, lakini nimewaheshimu kwa hiyo decision yao. Na mimi sitaki tuvurugane hapa nyumbani. Kwa sababu next week baada ya Thursday tutabaki kuwa jamii moja, watu moja. Ama namna gani? Kwa hivyo tusivurugane, na mimi sina shida na wale viongozi wengine, hata wale hawaungi mkono candidate wetu. Lakini tuwe na nidhamu, tuache matusi, tuache vita. Mimi niko na shida tu na mtu mmoja wa kimbelembele na kiherehere. Huyo peke yake. That is my problem. Na ametisha magavana, anatisha maseneta, anatisha wabunge, anatisha wananchi. Kwani yeye ni nani? Akwende. Kwende, tutamnyorosha mbaya sana. Meona atokili yako ona ta rwa maru roi rwa nkingo, my friend. Areona ta rwa maru roi rwa nkingo na kuthina ru. Na kuthina ru. Hata sijui ametoka wapi, amekuja tu juzi. Mimi nimekuwa kwa siasa over 20 years. Tangu wakati wa Kibaki tukamalizana na Uhuru. Siku ile Uhuru amepelekwa Hague wakiwa na Ruto, mimi nilikuwa nawatetea huko. Sikuona huyo mtu. Sikumuona. Hakuwa chochote. Saa hii amekuja na mashortcut. Sasa mtu ya shortcut anakuanga tu hivyo. Ndio unaona sasa anashindwa hii namna gani. So tuendelee pole pole, tusiweke vita, tusiweke fitina. Siasa ni kubembelezana, kuomba kura na kuuza sera. Tumesema sera yetu. Tunahitaji barabara. Si tumesema tuweke lami Siangera kwenda Irira mpaka Kase. Tumesema hivyo. Hawa viongozi wa Embu walikuwa wameomba stima. Ile stima walikuwa wamepewa kupitia mheshimiwa wa hapa Ruku na all the leaders. It was 250 million. Ukiongeza ile ya kuweka stima kwa mashule inakuja 336 million. Projects are 336 million shillings hapa Mbeere North zinaendelea hivi tunavyoongea. Lakini hiyo stima bado haitoshi. Sasa wewe next week, wewe Leonard Wamuthende, kwa sababu Mungu anaenda kukujalia ukuwe mbunge wa hapa kwetu Mbeere North. Unitafute, utafute kina Karinda na kina Mundigi na Waziri Ruku, turudi kwa rais. Mimi nataka tuongeze hiyo pesa ya stima ya Mbeere North itoke currently 336 million ifike 600 million in this constituency. Ndio tuweke stima kila mahali, ama namna gani? Ama namna gani? Mambo ya maji, hakuna maji hapa. We must get a water solution. Mambo ya elimu, unajua watoto wengi hapa wanategemea bursary ndio wasome, kwa sababu wananchi wengi hawajiwezi. Na nimesikia kuna viongozi wanasema bursary iondolewe. Mnakubaliana nao? Bariuga tutikwe utie gitumi kia bursary. Bukwenda bursary ya twana twetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruku alikuwa ameanza a very good bursary scheme. Wewe leo Wamuthende utaambia watu kama utaendelea nayo ama utatupilia mbali. Lakini utafute resources za kutosha watoto wasome from CDF and other sources. Just get enough money Because we need a lot of bursary support. Kama sio elimu, hao watu wote unaona hapa viongozi hawangekuwa hapa, kwa sababu hii sehemu yetu ni sehemu kame. Kithomo ikio igatethia guntu guku gwetu kana ta bukuga antu betu no magatuma ni fire si fire, ni noma si noma. Indi nontu nchambia nywiri nirande ntayinagirai bukaruthogu bukaruthogu Alamisi bukaruthogu namna hii namna hii namna hii namna hii wabu timathe bukaruthogu muntu no muntu no muntu no muntu no muntu no muntu no. Wacha nione wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende. Kwina thina cia ruji, kwina thina cia barabara, kwina thina cia mbasari, kwina thina ya stima. Mantu au monthe tukaruta kethira bugatugwatia na bumenye antu betu urume bwa kuru ikwingirwo mwene. Ndiye kabuka bwandaua. Urume bwa kuru ikwengerwa no. Urume bwa kuru ikwengerwa no. Utie kurere urume. Utie kurere mbio. Wona kurere.